Katibu Mkuu kutoka Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Dr. Omar Dadi Shajaka amesema mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania kuandaa kampeni ya kufanya usafi katika fukwe za bahari kutasaidia kulinda rasilimali zilizopo. Akizungumza kwa niaba yake katika kazi ya usafi huko Maisara, Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira ZEMA, Sheha Mjaja Juma amesema hatua hiyo ni muhimu kwa maendeleo ya uchumi. Hivyo amesema ni jambo la kusikitisha kuona bahari na mito ziko katika tishio la uchafuzi wa taka za plastiki na kupelekea kurudisha nyuma maendeleo ya uchumi wa buluu ambao hutegemea sana bahari na mito. Aidha, amesema serikali itaendelea kufanya kazi kwa ukaribu na washirika wengine ili kuhakikisha maeneo ya bahari yanabaki katika haiba yake.
Na most ya hizo taka basi zinatoka baharini na tumeona pale nyingine zimeshakusanywa. Kwa hivyo ni muhimu sote tufanye kazi kwa pamoja ili kudumisha usafi na kulinda rasilimali za baharini, kwani ni thamani kubwa kwa maendeleo ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, lakini pamoja na sayari yetu hii ya dunia. Kufanya hivyo sio tu kutalinda kuhifadhi sayari hii, bali pia tutahakikisha kuwa tunakuwa na maendeleo mazuri ya uchumi na ustawi wa maisha ya Wazanzibari ambao wengi wao maisha kila siku yanategemea bahari. Usimamizi bora na endelevu wa taka ni muhimu kwa afya ya jamii na hifadhi ya mazingira, hasa katika kutimiza matarajio yetu makubwa ya uchumi wa bluu. Umuhimu huo sio tu kwa ajili ya kuweka bahari safi, lakini ni kwa ajili ya kuhifadhi siku zijazo kwa kizazi kijacho. Mkurugenzi mkazi alisema hapa, lazima tunachokifanya tuzingatie maisha yetu ya leo, lakini umuhimu zaidi ni kwa ajili ya kizazi kijacho. Kizazi kijacho kitahitaji bahari hii hii katika kuendesha maisha yetu. Kama tutaichafua leo, maana yake tutaharibu maliasili zilizopo, na kwa maana hiyo tutasababisha vizazi vijavyo kuwa hana fursa ya kuweza kutumia bahari hiyo. Ndio maana naomba kila mtu achukue hatua leo. Kila mtu achukue hatua leo. Wazanzibari wote wale, wananchi wote wanaoishi Zanzibar wachukue hatua leo kuhakikisha kuwa tunaweka mazingira yetu katika hali ya usafi. Tutambue athari za taka, ikiwemo athari za kiafya, athari za maambukizo ya maradhi mbalimbali yanaweza kuambukiza kama kipindupindu, lakini athari za kimazingira, athari za uchafuzi wa maji, hasa maji yanayotoka chini ya ardhi. Na tufahamu kuwa Zanzibar tunategemea maji ya ardhini kwa maana ground water, na yote hayo yanategemea mvua, na inaponyesha mvua maana yake hizo taka zinapelekwa kwenye vyanzo vya maji na inakuwa ni tishio kwa afya jamii. Kila mmoja wetu ahakikishe kuwa anahifadhi taka zake vizuri kwa njia yote ile, hasababishi taka hizo kuingia baharini. Na hasa pengine wale ambao wavuvi. Siku hizi kumekuwa na hili nyongeza yangu si ya katibu mkuu. Na hasa wavuvi siku hizi wamekuwa na tabia moja ni nzuri, lakini wakati mwingine inaleta athari. Kila mvuvi anachukua chupa ya maji kwa ajili ya kwenda kunywa kule akiwa kwenye shughuli za uvuvi, lakini anapomaliza kunywa yale maji basi hairejeshi tena huku ardhini, anaitupa baharini. Sasa huo ndo uchafuzi wa mazingira, kwa sababu leo unategemea samaki, lakini samaki wale wale unasababisha uchafuzi huo. Lakini kubwa zaidi, wavuvi wanachukua maringi au matairi ya magari. Matairi ya magari kwa maana kwenda kusababisha kufanya kama ni artificial coral reef, jambo ambalo sio jema, sio jema kwa sababu unapochukua maringi ya magari maana unaongeza hiyo taka za plastiki katika bahari yetu na kusababisha athari mbalimbali. Kwa hivyo kama unahitaji utaalamu wowote ule wa kuweza kutayarisha hizo artificial coral reef, basi tunawasihi wavuvi waweze kuwasiliana na taasisi za kimazingira au taasisi za bahari ili kuweza kufahamishwa namna bora ya kuweza kuanzisha hizo artificial coral reef kwa nia ya kuongeza rasilimali za baharini. Kama serikali tumejitolea kufanya kazi na UN na washirika wengine kuweka bahari zetu safi, kudumisha uendelevu wa maliasili hizo. Hivyo natoa wito kwa wananchi na wakazi wote wa Zanzibar kuungana nasi Katika kazi hii ya kuleta mabadiliko chanya ya kwa pamoja. Tukishirikiana kwa pamoja, manake hakuna ugumu, tutaweza kufanikisha kuweka bahari yetu katika hali ya usafi na kuifanya iwe na afya kwa lengo la kuimarisha uchumi, kuimarisha uvuvi, lakini pia kuimarisha uchumi wa bluu. Kufanya kazi kwa pamoja, tunaweza kubadilisha mzunguko wa kuzorota kwa afya za bahari na kuhakikisha mustakabali mzuri na endelevu wa mazingira hayo ya baharini.
Mwakilishi mkuu wa shirika la UNESCO Tanzania Michael Toto na mtaalamu wa sayansi ya bahari Kevin Robert amesema lengo la kusafisha fukwe ni kuhamasisha jamii juu ya ustahimilivu mabadiliko ya tabia nchi na usimamizi bora ili kulinda maliasili zilizopo baharini.
I would like to say that UNESCO and the UN family is here today together with local authorities, with students, with NGOs, to show that we must do everything to save our burning planet. It is an awareness day to make people aware of damages they cause to our environment. We need all hands on deck for a faster and stronger action. Our time is very short. Asante sana.
Siku ya leo mashirika mbalimbali ya Umoja Mataifa kwa kushirikiana na shirika la City Clean Tanzania tumekutana hapa Zanzibar kufanya usafi wa fukweni. Kimsingi usafi huu ambao tunafanya ni sehemu ya utekelezaji wa kuhakikisha kwamba malengo ya maendeleo endelevu, lengo namba 14 ambayo inazungumzia life below water, maisha chini ya maji, linatekelezwa kwa vitendo. Lengo namba 14 ni miongoni mwa malengo 17 ya malengo la maendeleo endelevu ambayo inasema kwamba hifadhi na tumia bahari na rasilimali zake kwa njia endelevu. Na target mojawapo katika lengo hilo ni kuhakikisha kwamba tunapunguza au tunazuia uchafuzi wa bahari ili kuhakikisha kwamba bahari inaweza kutekeleza mchango wake wa muhimu katika maisha ya binadamu, kwa sababu bahari inachangia swala zima la uhai pamoja na uchumi wa taifa. Kwa hiyo tumeweza kukutana hapa siku ya leo kuhakikisha kwamba tunatekeleza na kusimamia kikamilifu lengo namba 14 ambayo ni miongoni mwa malengo 17 ya malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa.
So it seems this is another way of picking plastics. So can you show us this? This beach seems to be very clean, huh? Yeah, because it's being cleaned every single day. So when you come clean beach cleaning, you have one of these. Okay, and then you so just
Normally we do like
it needs repair a little bit. Yeah. Okay. I think we got the message. Yeah? Do you have any?
Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.